Huduma za abiria wa treni ya kutumia reli ya kisasa zimerejelewa baada ya kusimamishwa kwa miezi 2 kufuatia chamko la virusi vya korona humu nchini. Huduma hizo zimerejeshwa nchini ama chini ya masharti makali yaliyowekwa na serikali. Wiki iliyopita, waziri wa uchukuzi James Macharia alisema treni hiyo itakuwa ikiwasafirisha nusu ya abiria huku behewa moja ikitengewa wasafiri watakaopatikana na dalili za ugonjwa wa COVID-19.
Safari za abiria wa treni inayotumia reli ya kisasa kati ya Nairobi na Mombasa zimerejelewa wiki moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kulegeza masharti ya kusafiri yaliyowekwa na serikali ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Treni ya kwanza iliondoka Nairobi kwenda Mombasa dakika chache baada ya saa 2 asubuhi ikiwa na abiria wachache na maafisa wakuu wa serikali ambao jukumu lao lilikuwa kusimamia safari hiyo ili kuhakikisha masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya yanazingatiwa.
Our compliance levels are too high, as you have seen this morning. We are screening all our passengers from the point of entry to the point of ticketing and to the point where they have to wait before they board the train.
Ili kuhakikisha abiria hawakaribiani, treni hiyo itawabeba abiria 600 pekee kwenye mabehewa 10 huku behewa moja likitengewa wasafiri ambao huenda wameambukizwa virusi vya ugonjwa huo. Vilevile, wafanyikazi wote wa treni hiyo wanaohudumia abiria watalazimika kuvalia barakoa na glavu.
And inside the train, we have put all measures in place. Our staff, as you have seen this morning, we have put them in special clothing to make sure that as they interact with the passengers, they are well taken care of.
Leo asubuhi wafanyikazi wote wanaowahudumia wateja walipimwa na kuthibitishwa kwamba hawana virusi vya ugonjwa huo. Akiongea na wanahabari baada ya safari hiyo kuanza, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli la Kenya Philip Jamhuri Mainga alisema licha ya treni hiyo kubeba asilimia 50 pekee ya wasafiri, nauli haijaongezwa.
We are operating our normal fares. We are not changing anything. We are moving the 50% in compliance with the government directive. And for now, we will wish to sustain that and move and see what happens gradually.